Hicho ni kitu kikubwa sana kwetu kwa sababu tutaweza kufikia wadau wengi, lakini pia tutaweza kuhudumia wadau wetu vile ambavyo tulikuwa tunatamani iwe. Na vile vile kuna maboresho kwenye upande wa mifumo. Tunaboresha sana mifumo ya ukusanyaji wa mirabaha, kwa sababu mwisho wa siku lazima mapato yaongezeke, lazima mapato ya wasanii yaongezeke, mapato ya serikali yaongezeke. Kwa hiyo kanuni ambazo tulikuwa tunazitumia pia ziko kwenye hatua za mwisho za kurekebishwa. Kanuni hizo zikitoka, tunaamini kwamba zitapandisha sana mapato. Lakini pia kuna swala zima la ofisi. Nafikiri moja ya vitu vilivyofanyika ni sisi kuhamia mjini kwenye ofisi za utumishi. Kwa sasa hivi tuko pale BASATA, Bodi ya Filamu na COSOTA. Lengo ni kuhakikisha kwamba tuko sehemu moja, lakini tunahudumia wateja wetu kwa urahisi zaidi, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Hiyo yote ni baada ya COSOTA kuhama. Lakini pia tulikuwa na uhaba wa watumishi. Mara nyingi ukiangalia interview zangu nilikuwa nikisema jamani, tuna majukumu mengi lakini watumishi tuko wachache. Tulikuwa watumishi 15. Lakini mpaka jana naweza kusema tumeshafika 23. Nafikiri unaweza ukaona tofauti. Yaani watumishi karibu 6 wameongezeka, na hivi wiki ijayo na bado naenda kupambana niweze kupata watumishi wengine 27. Sasa lazima tutakapoongeza watumishi, lazima impact itakuwa kubwa. Mabadiliko yatakuwepo kwa sababu tumeweka mikakati ambayo sisi tunaamini tutaweza kufika mbali zaidi ya hapa ambapo tupo. Lakini pia kuna swala la mfuko wa sanaa na utamaduni. Mfuko huu ulikuwepo kipindi cha nyuma, lakini ni kama ulilala kwa sababu ulikuwa haufanyi kazi yoyote, ulikuwa hauna kipato, yani hauna pesa za kuweza kuingia kufanya hizo kazi. Lakini sasa umefufuliwa, na kwenye bajeti hii tunayokwenda pia kuna bajeti imeombwa kwa ajili ya kuingia kwenye huo mfuko. Na mfuko umetajwa kwenye sehemu nyingi. Na baadhi ya majukumu ambayo yapo pale ni kuelimisha wasanii wetu, lakini yaani kutoa mafunzo kwa wabunifu, wasanii, wanamuziki, waandishi, wote wale ambao ni wabunifu. Lakini pia kutoa mikopo nafuu. Unakuta kuna watu wana bunifu zao, wana machapisho yao, wana maandiko yao, lakini hawawezi kufanya vile vitu wanavyotegemea kuvifanya. Kwa kutakuwa na mikopo nafuu kwa wabunifu hao ili waweze kutoa zile products zao, bidhaa zao kwenda sokoni. Na baada ya pale wengine wataendelea kunufaika kadri muda unavyokwenda. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba kuna vyanzo mbalimbali vya huo mfuko ili usife tena, kuna njia nyingi ambazo zinafanywa kazi sasa hivi kuhakikisha kwamba huo mfuko unakuwa na unahudumia watu wengi zaidi. Kuna tozo ambazo tunategemea kuzitambulisha, zinaitwa blank tape levy. Tozo hizo zitatozwa kwenye baadhi ya vifaa kama flash, CD wakati zinaingia nchini. Lengo ni kuendelea kukulisha mfuko, lakini pia kunufaisha wasanii. Kwa sababu sasa hivi kuna maeneo mengi ambayo watu wanatumia kazi, lakini hakuna njia ambayo unaweza ukaitumia kuweza kulipisha huyo mtu ambaye anatumia kazi kiholela. Kwa hiyo njia rahisi ambayo tutaitumia ni kupitia hizo bidhaa zitakapokuwa zinaingia nchini. Hayo nafikiri tutajadili vizuri kwa wadau, lakini pia yatakwenda bungeni kwa ajili ya kuweza kuidhinishwa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanafanywa kazi, lakini pia kuna swala la mifumo. COSOTA inashirikiana kwa karibu sana sasa hivi na TCRA. Nafikiri pia mtaona tofauti mwaka huu wa fedha unaoanza. Tunategemea watu wa TV, watu wa redio, watu wa makampuni ya simu, bloggers, juu websites. Kutakuwa na utaratibu ambako wenzetu ambao kazi zao tutakuwa tunazitumia wataweza kunufaika kwa njia rahisi na kwa tozo ambazo zitakuwa rahisi tutakazokubaliana na wadau husika wakati huo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunategemea kuyafanya, na kama nilivyosema kwenye upande wa mfumo sasa hivi tumeuongezea nguvu ili kuhakikisha watu wanaweza kujisajili kwenye njia ya mtandao. Kwa hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamefanyika toka mwaka jana mpaka leo, lakini hatulali na tunataka kuhakikisha kwamba mambo yote yameweza kufanyiwa kazi na yameweza kuinua industry ya ubunifu.
Nadhani kama budget ikipita kwa haya unayoongea, nadhani itakuwa ni jambo jema sana. Nadhani ita change completely how COSOTA was na jinsi gani inaweza kusaidia kuinua hii tasnia. Basi mimi nadhani jambo jema, tuombe kwamba liende vizuri, mfanikiwe, mpate hela yenu, mambo yabadilike. Nadhani ndio muda, it's about time kabisa, things need to change.
Sawa kabisa.
Na tunaona juhudi za serikali sasa hivi inapambana, tunaona juhudi zenu zinapambana.
Nadhani mambo yatabadilika. Tuombe kwamba bunge nao likija kukaa wapitishe, ipite kabisa, itakuwa jambo jema.
Lipitishe. Sawa kabisa. Tunaamini itapita. Asante sana.
Haina shida. Na kwa leo tutaishia hapo. Tumejifunza mengi sana kutoka kwa Doreen Sinare ambaye ni CEO wa COSOTA. Namshukuru sana kwa uwepo wake leo. Tumejifunza kuanzia nini umuhimu wa hakimiliki kwenye usajili hasa hasa, pia COSOTA inaelekea wapi na mtazamo wa COSOTA kwenye jinsi gani ambayo wasanii inabidi wawe protected na haki zao zilindwe, na pia serikali inafanya vipi kusaidiana na COSOTA kuhakikisha kwamba COSOTA inakuwa kubwa zaidi na kuwa na nguvu zaidi, iweze kuwa represent wale watu ambao wako under COSOTA lakini ambao hawako pia hawajajisajili na COSOTA, na umuhimu wa kwamba COSOTA ni kitu gani na kwa nini mtu ujiunge au uende ukasajili kazi zako na COSOTA. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Until next time, mpaka siku nyingine. Asante sana.